50-50. Siachi chochote. Good night.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule.
Ehe, vipi?
Shikamo baba.
Kaa nayo mwenyewe kama mali. Hebu nige mara moja hichi kitambaa.
Ah, baba kitambaa changu.
Najua kama chako, nimekwambia nigaie mara moja.
Sasa baba, mbona unafanya kazi yangu? Mimi nafanya nini?
Sasa una wasiwasi kuhusu hilo? Mimi si nimeamua kufanya mwenyewe hii kazi. Kwani umenilazimisha? Sikiliza, wewe sasa hivi utakaa utatulia humu ndani. Kazi zote nitafanya mimi. Wewe hujawahi kuniona nikifanyaga usafi humu ndani. Na usichokijua, mimi hatari kwenye kazi hizi. Muulize hata mama yako mwenyewe anajua. Na sasa hivi usichokijua, yaani kazi zote humu ndani nafanya mimi. Mshahara wote utakuwa unachukua wewe. Bure. Sasa majina mengi. Ujue mwenzio sasa hivi naishiwa pawa. Yaani kwa kifupi, kuna asali fulani hivi ambayo unayo, hiyo haipatikani hapa. Hiyo asali ya Tabora. Na nyuki wake wanakuwa wadogo wadogo. Yaani toka mara ya mwisho ulivyonipa, kila nikikaa sasa hivi nakuwa natamani tu kulamba. Na kwa sababu sasa hivi watu hawapo humu ndani, mimi naona tungeutumia muda huu twenzetu nikajipigie mipasi yangu, mambo mengine yaendelee.
Halafu we baba, mbona husikii? Kila siku mimi nakukataza. Nimeshakwambia mimi sitaki, hunielewi. Kila siku unanisumbua, kila sikutaki. Sasa kinachoendelea leo, mama akija namwambia mama kaa hapo. Mume wako kila siku ananisumbua, baba kila siku ananisumbua. Nachotaka mnipe hela zangu nijirudie nyumbani.
Hi, wewe. Alikwambia mimi naogopa humu ndani nani? Kwanza hii nyumba ni ya nani? Eh? Na nani mmiliki wa hii nyumba? Wewe, mimi siogopi na hivyo vitu vidogo. Ukitaka kumwambia mwambie. Kwanza wewe usichokijua, eh? Simba mkali lakini anafungwa na Yanga. Na usichokijua huko Zanzibar kijumba cha makuti nacho kina umeme. Sasa itakuwa wewe. Sikiliza bwana. Wewe kama mfumo huu sasa hivi umeanza kuushindwa, huo ulikuwa ni 442. Sasa ninakuja na 531. Sikiliza. Sasa hivi nikiwa nakuhitaji nitakuwa natumia njia hii moja. Dakika 5 unakuwa unakula shilingi 10. Na kwa kuonesha stani lamba hii hapa.
Asante baba.
Asante ya nini? Hizo za kwako. Yaani zipo humu kwa ajili ya kutumia wewe. Mimi nimezamilia. Ongeza na hii.
Asante baba.
Ah. Hizo za kwako. Kwa hiyo hapo tuna dakika ngapi? Tuna dakika 10. Haya. Twende sasa nikajipigie mipasi yangu.
Twende wapi sasa?
Hi, wewe. Sasa hiyo hela umechukua nini?
Sasa we baba, mtu akikupa hela unakataa kuchukua. So umenipa?
Wewe, lori alivutwi na bajaji, eh? Na usichokijua.
Vai! Vai! Wewe nakuita itikia, acha kiburi wewe, sauti yote ninayoitoa hapa ina maana unisikia au?
Kwani wewe huwezi ukaniita vizuri mpaka unifokee? Sema.
Hapo usiniletee jeuri, nitakupiga hapa sasa hivi, sawa? Nimetoka ndani kule, nimeenda kuangalia kwenye nyaraka zote sizioni. Document zile, hati za nyumba, mashamba kule zote sizioni, nakuja huku ndani pia sizioni. Umeziweka wapi?
Nilijua tu. Hazipo.
Umezipeleka wapi?
Nimezisafirisha. Yaani kiufupi humu ndani hazipo kabisa. Unajua nini Manyanya? Nakujua vizuri. Wewe unajifanya mjanja mjanja, unajifanya una akili nyingi. Kwa hiyo nikajua hiyo mapema. Nilijua tu plani yako hapa ulikuwa unazitafuta ili uende ukabadilisha ukafanya ujanja ujanja wako. Baba, nimeshtuka. Sijui unanielewa?
Wewe unatafuta nini lakini? Kitu gani unataka kutoka kwangu sasa? Maana huu ni ushari unaoleta sasa hivi na uona. Sasa unawezaje kukaa na mali ambazo sio zako za halali moja kwa moja wakati zinatuhusu wote? Kwa nini usiziache katika maeneo ambayo ni ya kawaida kila siku yaliyopo?
Mali hazinihusu. Wewe unachekesha unajua eh? Wewe umesahau kama mimi na wewe ni mwili mmoja. Na zile mali zote tumezichuma wote. Eh? Manyanya, kuna jasho langu, kuna jasho lako. Kwa hiyo tutagawana pasu kwa pasu.
Sio, unaelewa? Sasa ili iwe rahisi kwako, mambo yasiwe mengi, fanya mchakato wa talaka. Tukutane mahakamani, mimi nitakuja na dokumenti zote. Uzuri ninazo, ziko sehemu salama. Tafika pale tunagawana, kila mtu anachukua mali zake hivyo.
Nisikilize basi. Sitaki ugomvi. Kwa usalama wako. Nipe tu hizo hati.
He? Yaani nikupe document? Sasa si nitakuwa mpumbavu? Kuna maana gani mimi kuzitoa humu ndani?
Sasa unang'ang'ania una mali gani? Vai, una mali gani unang'ang'ania wewe? Hakuna kitu ambacho umetoa cha maana kusema kwamba Yesu kae na hizo document zinaweza zikakulinda, mimi naweza nikakuibia. Na kuibia nini? Una nini?
Ni za kwangu kwa sababu kuna jasho langu. Sijui unanielewa? Yaani Manyanya ungejua nilivyokupania huu mwaka. Kumbe kuna namna ya kugawana hata mwili wako, ningechukua hata kamkono kako nikawa natembea nako kama kumbukumbu. Sijui unanielewa? Hii ngoma iko live. Siachi kitu chochote. Tutagawana kila kitu. Unaionaje hiyo? Inauma eh? Hii ndio ndoa sasa.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe.
Pole. Utakaa sawa, usijali sawa. Likiisha tu ili utajisikia kuna utofauti. Bwana mkubwa.
Naam kaka.
Ikiisha hii drip anaweza akajisikia unafuu kidogo. Lakini kutokana na hali ambayo yuko nao kwa sasa, hii hali itaendelea kumtokea mara kwa mara. Na hii ni kwa sababu unajua hizi tabia ya hizi mimba changa ya mara nyingi huwa inasumbua sana.
Ha?
Huwa zinasumbua, inaweza ikasumbua miezi miwili mitatu mpaka 6 ndio mtu akakaa sawa. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona ni kitu cha ajabu, ni kawaida tu, ni kitu cha mpito.
Okay.
Itamsumbua kwa muda then itakaa sawa. Ya, atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa dokta. Mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana. Na nikuahidi tu kwamba nitajitahidi kuweza kumsimamia na kumsupport mpaka pale ambapo hali yake itatengemaa kama ambavyo umeelekeza.
Ya, hicho ni kitu kikubwa sana. Ya, fanya hivyo. Basi sawa, mimi naona niwaache.
Ah. Sawa dokta. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa.
Tuko pamoja.
Sikutoi sasa.
Hata usijali.
Ah, sawa.
Madam, ugua pole.
Ake kwanza ncheke. Na hii ya leo kale. Sasa najaribu tu kujiuliza hapa kwa haraka haraka. Hiyo chombo itakuwa ya bodaboda, yule mwamba mwenye masharubu, au kuna wanangu wengine wa betting ambao walijipigiaga huko bila mimi kujua? Maana hapo hata wewe mwenyewe lazima uchanganyikiwe mwenye umalaya wako mjini. Maana kiuhalisia sawa, pengine labda hata mimi nilikuwa malaya, lakini naona malaya wangu kama una nafuu. Malaya wangu mimi ni plain, kwa sababu ndani ya miezi 6 niliiba kwa mwanamke mmoja, na ndio huyo huyo, na nilikiri. Lakini sawa, wewe mwenzangu, umalaya wako huo ni Pro Max. Yaani ndani ya mwezi mmoja tayari umeshaonjesha mijibaba isiyopungua 6. Na hiyo hatari. Yaani kwa tafsiri nyingine hapo sasa, kwa haraka haraka ni kwamba kiuhalisia wewe hapo alipo bibia una sehemu za siri tena. Yaani hapo ulipo wewe una sehemu za umma. Maana hakuna siri zaidi ya watu wawili. Right, kama ungekuwa ni mke wangu aisee ningekuua. Lakini kwa sababu tayari tushamalizana, bado tu kuthibitisha, Kila mtu atapambana na hali yake. Malaya Pro Max. Hongera.